Wapendwa watawa, wanakwaya wetu na hususani kwaya inayoadhimisha jubilei ya miaka 25, wapendwa familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda tena kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya kwaya yetu ya Mama wa Shauri Jema. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Nichukue nafasi hii pia kumshukuru Padre Dr. Aidan Msafiri ambaye amekuwa mgeni rasmi kwa naye tangu misa ya kwanza asubuhi kwa ajili ya tukio hili muhimu la jubilei ya miaka 25 ya hawa wanakwaya wetu. Tunamshukuru kwa maneno yake mazuri na saha nzuri alizozitoa kwa kwaya yetu na kwetu sisi wote, akituasa kwamba kuimba ni kusali mara mbili, na hivyo basi wengine tujitokeze kutumia karama na vipawa vyetu ili kumsifu Mungu hasa kwa njia hii ya uimbaji. Baba, asante sana kwa neno lako na kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika siku hii ya leo. Asante. Basi nipende kumkaribisha mgeni wetu rasmi Padre Dr. Aidan Msafiri kama analo neno la kuendelea kutuasa aweze kutupatia sasa hivi. Karibu baba.
Kristo tumaini letu. Ni dakika 5 tu, najua watu wamechoka, wengine wanasikia kiu na njaa, watoto wadogo. Basi mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo aliyoipanga yeye. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Sana baba paroko wa parokia yetu ya jimbo Padre Evans kwa mshikamano mzuri wa kuendeleza tunu hii ya kwaya ya Kikatoliki na kwa kunialika. Baba, nakushukuru sana. Nawashukuru wanakwaya, bado tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi mliofika. Nawashukuruni kwa vile, kwa nini dunia haijavutika moja kwa moja sasa hivi? Unajua siri moja, kwa nini sasa hivi maisha hayajaharibika yakaisha moja kwa moja? Kwa kama kweli kweli, ni kwa vile kuna misa. Mtakatifu Padre Pio amesema na anasema dunia haijavutika, haijaharibiwa kutokana na kwamba kila lisaa kuna mahali kumesomwa misa. Kumbe siri iliyoko ni kwamba misa ndio inashikilia dunia na familia hazijavunjika. Njoo kanisani wewe kijana, bado ukiwa na nguvu, njoo kwenye kwaya. Kuna wanakwaya wa kutosha? Sauti ya kwanza imeenea kwa kutosha, ya pili, ya tatu, ya nne, ya 10. Basi hamna sauti ya 10. Kwa hiyo muziki ni fursa, muziki ni sala, muziki ni baraka, muziki ni neema. Jiulize tu wewe ambaye una nafasi hiyo lakini hutaki kuichangamkia, je, utakaponyang'anywa sauti yako? Kuna watu wanapata kansa ya koo, anataka kuongea anasema, anaongea tu kwa ishara. Sasa hiyo ni zawadi Mungu amekupa, itumie ukiwa kijana. Unapoimba unapeleka watu mbinguni, unawapunguzia watu stress, unaleta mshikamano, unakuwa ni misionari. Wewe mwenzako mwambie wewe ni misionari makini kwa sauti yako iliyo makini, iliyo ya kimalaika. Na kama nilivyosema, kila mtu ana akaunti mbinguni, si ya fedha, ya matendo mema, hasa unapoimba vizuri, unaposali vizuri. Na kusali si tu vijana mlioko hapa. Kuna vijana wanakuja, padri, mimi nasali kila siku sipati. Unaomba nini kwanza? Unachokiomba wewe Mungu anakubaliana na wewe? Kwa hiyo nakujua namna ya kuomba. Hata baba yako hawezi kuomba, naomba ndege, naomba iPhone 20, ndio hizo swaga sasa. Naomba chain gold chain kubwa ya hutapata. Kuna wenye shida zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaomba, naomba unipe ndege, naomba unipe V8, naomba unipe sijui kiti, naomba unipe vitu vya ajabu ajabu. Hutapata. Omba vile vilivyoko katika mpango wa kusema na mchumba mwema. Ukiwa na miaka 15 anza kuomba mchumba mwema. Sio unasubiri eti sasa hivi ndo unaanza kutoboa macho kidogo sasa unasema oya nimempata. Umempata, umepatikana wewe. Na mnajua leo ndoa ni ndoano. Mgeukie mwenzako mwambie ndoa ni ndoano mwana wangu. Kumbe bila maandalizi ukiona vyaelea, kuna ndoa na nyingi zimefungwa jana na lini na Tumefanya nini? Maandalizi yenu ya kiroho nasema hivi maana mimi ni mkurugenzi wa vijana. Ndio maana hizi dakika 5 za malezi ya vijana. Vijana wa vyuo vikuu, vijana wa wapi, basi mimi ni mlezi wao. Kwa hiyo wanalohitaji wanayo leo hii ni haya matatu. Andika kichwani. Kujitambua, sema kujitambua, kuweka vipaumbele na kuwa wabunifu. Kujitambua, kuweka vipaumbele na kuwa wa kujitambua. Kuna vijana wajue ni vijana, yuko tu. Utaoa lini? Niko kwanza. Kama mwana FA. Utaenda lini kanisani? Kitikio. Bado uko huko kwanza. Utaanza lini kuwa smart boy, smart lady, smart girl? Kitikio. Bado niko kwanza. We. Kwa hiyo jitambue unavyovaa, na ukikaa na watu wa maana unakuwa mtu wa maana. Nimesema kujitambua, la pili kipaumbele. Kuna mtu anaenda shuleni, kuna wanafunzi wanafundisha chuo kikuu, Father, naomba hela nikaanze nitafutie mfadhili au nitafutie watu wa kunisponsor nianze nani nianze sijui kitu gani, mradi fulani. Hivi umeenda kwa chuo kikuu kwenda kuanza mradi? Au Father, nimekuja chuo kikuu nataka kuoa. Wewe unaenda chuo kikuu ili ukaoe? Priority kuna kusoma, kuoa na kuishi. But not the other way round. Wewe umefika kule umeanza kuona wasichana weupe na weusi na wanini na nini na nini na nini, unaanza yote. Sasa na sitaki kusoma tena. Moduli zimekuwa ngumu. Let me marry. Alafu waliooa wanakimbia ndoa, wewe uliyekuwa una ufahamu uliza. Wewe ndio unakimbilia moduli. Jiandae mwanangu. La mwisho na la tatu nilisema nini? Ubunifu. Unapopata kipaji chako kama hii kwaya, kama wabunifu, mnauza CD, mnauza nini, flash, ubunifu. Mtu anasema hakuna ajira. Ajira zipo, lakini watu hawaajiriki. Mimi na NGO ya mazingira, mimi ni balozi wa mazingira Tanzania, na nimefanya PhD yangu huko Ujerumani miaka 20 iliyopita. Nafundisha Afrika Kusini, nafundisha Ujerumani, nafundisha hapa. Mtu anakuja ofisini kwangu pale Mondoko, panaitwa Kilimanjaro Consortium for Development Environment. Padri, naomba unipe ajira, naomba kazi. Namwambia okay, anakuja na CV imeandikwa vizuri. Namwambia hebu chukua karatasi hii, utafanyia nini NGO yangu? Hawezi kuandika hata Kiingereza. Na utafanya nini? I are going. I are going, no, I am going. Tono isebo wewe. I are going. Huyu ni mtu amesoma chuo kikuu na jinsi mimi nimeanza kufundisha chuo kikuu miaka 20 iliyopita. Kila mwaka, yani mwaka juzi tulipata wanafunzi wenye akili kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulipata wenye akili kuliko mwaka huu. Mwaka huu tutapata wenye akili kuliko mwaka jana. Yaani huo utondo na usembo hiyo level ni nini? Kiwango cha elimu kinashuka nchi hii na Afrika. Eti elimu bora, elimu bure. Hakuna kitu kibaya kama elimu bure, yaani elimu bure, bure. Jitambue. La mwisho, sehemu iliyo tajiri kuliko zote duniani ni wapi? Makaburini. Semeni makaburini. Semeni makaburini. Kuna watu wako wanasema Dubai, Amerika, wapi tena? Ulaya. Hakuna. Sehemu iliyo tajiri kuliko zote duniani ni makaburini. Kwa nini? Watu wana vipaji vyao, wasichana kwa wavulana hawavitumii. Baadaye unakufa, unaenda kutajirisha nini? Kaburi. Mwangalia sasa. Oh, mimi hawanioni. Onyesha kipaji chako mezani kiliwe, kionekane. Oh, mimi ni mwanamke. Sikuambia wanawake ndio wa smart kuliko, wana nguvu za kiakili na nini na kila kitu kuliko wanaume. Wewe jitambue, weka vipaumbele, jitambue na mshukuru Mungu. Unapolalamika, kuna watu wanalalamika sana. Oh, mama yangu alipiki, hakupiki yeye nani alipiki? Amenisomesha hajanitafutia kazi, hakutafutia kazi wewe, una miaka zaidi ya 18. Unakaa na mama hapo nyumbani, umeshakuwa na miaka 25, unarudi jioni, mama jamuha imeshaiva nini? Yaani ni generation ya wadekaji, haijitambui, haina ubunifu, ni kubebwa, na ukibebwa naomba mlete.
Naye naomba mwenye mgongoni, mbebe mgongoni. Chuchumaa tu, alafu anaingia mgongoni, alafu fanya wa kisasa wa haya, njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Wakuone kila mtu. Unapobebwa na serikali na wanauchumi na marafiki wema na wazazi, kamatia. Fanya hivi, kamatia. Tunaona yule mtoto, tunamwona. Kuna vijana wa kisasa na swaga zao, unambeba wanakaa hivi. Ukibebwa kwenye kwaya, ukibebwa kwenye ndoa, ukibebwa kwenye uchumi, ukibebwa. Sio nakaa hivi, ukibebwa kufanya hivi angeanguka. Sasa kuna watu wanabebwa hivi na wazazi wao na ukoo na wafadhili na mapadri na ndugu na shangazi na nani, mtoto anayeyumbishwa. Hongera mama, tukupe zawadi ya kwako na huyu mtoto. Naona mcheza kwao kwa mwana wake. So maana yake nini? Kila mtu amepewa wajibu. Ndio maana hilo neno wajibu, that vocabulary, maana kuna jibu ndani ya hiyo wajibu. Kwa hiyo jiulize, hivi wajibu wangu mimi ni nini kama baba? Ni kukaa kijiweni. Na mnajua tofauti kubwa kati ya wanaume na wanawake? Nani anajua tofauti kubwa kabisa kati ya wanaume na wanawake? The biggest difference between men and women. Sisi tunaambia hawa wanazaa, hawa wazaa, hiyo si tofauti. That's biology. Wanaume, semeni, wanaume wanakunywa pombe bila kiu. Fanya hivi, bila kiu. Na wanawake wanachonga bila mada. Without agenda. Women talk without agenda. Wanawake bila mada. Na wanaume wanakunywa pombe bila kiu. Asubuhi kijiweni, leta hii, leta hii. Umeshapata kitu saa mbili wewe? Kwa unaongea ongea tu wewe, mtu fulani amenunua kitenge cha nini, cha Kongo, cha Rwanda. Wewe inakuhusu nini wewe? Fikiri mambo ya mengine ya maana zaidi. Be innovative. Hii dunia ina fursa kibao. Mimi nimezunguka dunia yote, dunia yote. Hakuna bara ambalo wewe unalijua mimi sijaenda huko. Mwaka kwa mwaka, kila mwaka. Alafu naona watu hapa tunakaa hivi. Ukienda kule mlimani kwetu Kilema, Kibua, wapi, Kibosho, wapi, mashamba yamekuwa ovyo. Wale wazee waliokuwa wanaipalilia na kuangalia na kuweka mbolea wamekufa, wamebaki vijana wa kisasa. Ukiwaambia waoteshe miti, wanasema Father, huu mti nikiotesha miaka 30 nitakula wapi? Sasa hebu angalia ulipokaa. Kila mtu ashushe mikono yake, ashushe macho yake. Umekaa kwenye nini? Bao. Bao inatokana na nini? Aliyeotesha alikuwa taila. Si alijua kwamba ukaya. Wewe umeotesha miti mingapi? Na miti ya ulimwengu. Paa huko limepigiwa sijui na ya chuma, lakini kitanda ulicholalia wengi tumelalia vitanda cha mbao usiku wa leo. Kwa hiyo otesha miti, uachie vizazi vijavyo. Mungu ni mwema. Sasa nitamwomba paroko siku nyingine nije nitoe semina, naona leo nitawachosha bure. Mungu awabariki na hongereni tena wanakwaya. Baadaye nitakuja na wachangia nini. Siri moyo.
Namshukuru sana Aidani kwa neno lake. Tunakushukuru pia kwa kuendelea kuwa mfadhili wa vikundi mbalimbali hapa jimboni kwetu na hasa kwaya zetu, na tunaomba uendelee na moyo wa ukarimu na kufadhili kwaya zetu. Asante sana baba. Waumini wa Mshindi Mapya, asanteni sana kwa kuzipenda kwaya zetu. Tunakuwa na michango, mchango wa pili kwa ajili ya kwaya zetu. Mmekuwa na ukarimu wa pekee kwa kwaya zetu, na ndio maana zinaadhimisha miaka 25. Mtakatifu Cecilia mwezi ujao wa 11 wanaadhimisha miaka 75. Wakongwe wetu 75. Sababu kujumlisha na 25 ya Mama Shauri Jema 100. Sasa imekamilika. Na kwa bahati nzuri kuna kina Gregory naona wanachungulia chungulia hapo nyuma wanakuja.
Kwa kweli, lakini kuna watu ambao kwa michango yetu ile kwa kuzipenda kuzichangia. Naomba tuendelee kuzichangia na asanteni sana kwa ukarimu wenu kwa kwaya zetu. Mungu awabariki